Kuna wakati yenyewe tulipataka kode ya kwamba ukaita Mungu wa Eric Mushengezi muujiza inajitokeza, ni kweli. Mie niliona muujiza wa ndugu yangu, muujiza yenye niliona, mimi nashangala sana, parcelle ya ku village ngisi inaweza uza parcelle ya muvile pembeni ya aéroport. Niko voisin yake na Vani. Mahali hapa ni Mungu mzima. Kwa wewe mwenyewe wanaweza ambia kama unaita Mungu wa Eric Mushengezi muujiza inajitokeza. Wewe kama unaweza pinga, wewe upinge, mimi nishamuona Mungu mzima. Na shukrani yangu ingine iko ndani ya maandiko matakatifu, kitabu cha Isaya 12:1 jusqu'à 6.
Tunaisoma kwa jina la Yesu. Katika siku ile utasema, ninakushukuru e Bwana, kwa maana hata ulikuwa na kasirani na mimi, kasirani yako imegeukia mbali na unanifariji.
Ndio.
Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, ninamtumainia na sitaogopa, maana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Na katika siku ile mtasema, mshukuru Bwana, mwite jina lake, mtangaze matendo yake katikati ya mataifa, mfanye ukumbusho ya kwamba jina lake limetukuka. Mwimbie Bwana, kwa maana amefanya matendo makubwa. Maneno haya yajulikane katika dunia yote. Paza sauti, piga kelele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu iko hapa. Pinga apinge. Mie katako nikokote, unaambia toka kwa hii kiti, mimi naenda ikala pale kwa ile fondation. Mimi nasema niko ile kiwete yenyewe ilikuwa inaikala kumulango mzuri, ndabaki hapa ndabarikiwa tu. Mungu wa baba yangu na mamangu, mimi nashuka. Mungu wenu aendelee kuwa Mungu. Kote kwe mtaendaka niko. Mwenye atabashetaka kidole, Mungu wa mbingu aanze msheta kidole na aengie. Mungu wenu akuwe Mungu wangu, papa na mama. Mimi nashukuru sana. Zaidi mimi nashukuru sana mama yangu. Mama akasema, humu maombi ya mama haiko ba mama bote, mwenye atajisikia. Akasema mwenye atajisikia aandikishe akuwe wa kwanza. Nilikimbia nikakuwa wa kwanza. Kumbe kwa unakuwa wa kwanza kukimbilia muujiza. Mia wa watu siku tungeanza maombi tukapata kilio kwa papa leo. Asubuhi yake tukaanshene maombi ya siku tatu. Tuko humu tunamaliza tu omba maombi tu ya shukrani. Mimi nasikia telefone inalia. Mimi nakimbilia kwa mama yako. Mama, baba Mungu ananiita. Mimi siwe ananiitia. Niko sakilia wale parcel ya mapatikano. Sema mtoto wangu kamata makuta mbia katano sengi mile nikakamata moto kule. Sema amena mtu wa Mungu. Ukashirikiana na mtu wa neema, ile neema itakuangukia. Haleluya. Sema amena. Mungu iko hapa, mwache niseme watu ya Mungu. Tuko na watu ambao hawajichafula. Wakanihesabilia bihumbi. Yesu hata na wazia.
Nilikuwa tetemeka, siyagusaka hata kwa hivi. Mama akaniambia kuwa huru. Mimi ndio Mungu akaachilia wa kwanza mwa ile maombi. Nikakuwa wa kwanza kuambatana na mtu wa Mungu, mamangu. Siwe niseme nini, Mungu wa mbingu akuinua na kupe mwisho mzuri zaidi. We intercession yetu mimi nasema Mungu aibariki. Kila yeyote mwenye alichukua juu ile parcelle tuliombea Kenza. Nikaambia Mungu siku ndauzisha ile parcelle baba yangu, ndakupatia kambuzi na kese ya Fanta. Na kama leo mimi nakia ondoa nadhiri, mimi nasema jina la